Hii natumaini bado wanayo, labda ukipewa nafasi yoyote ya mkuu wa idara au mkurugenzi, maximum ni miaka 10. Baada ya hapo lazima uende mtaani, uende sasa na wewe ukatekeleze zile sera ulizokuwa unazipanga ukiwa serikalini. Hii itasaidia sana kuwa na sera ambazo zinatekelezeka. Sasa hivi tuna kundi la watu ambao wanatengenezea watu sera, wao ni permanent and pensionable, wanadhani hawana mpango wa kuja kujiunga upande wa pili. Kwa hiyo watu wakijua hilo, mimi naamini Mheshimiwa Mlinga huko sahihi kabisa. Hata mimi huwa natamani sana hili lije lifike siku moja. Wawe wanakwenda upande wa pili, wakiwa wana shelf wanakwenda upande wa pili, utaona sera zinabadilika sana, kwa sababu baada ya muda huyu huyu mkurugenzi wa kilimo lazima aende akalime, hawezi tena kuweka mambo ya ovyo ya viuatilifu feki, sijui, haiwezekani. Lazima watatengeneza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa na wao wakienda practice vitaweza kutekelezeka. Mheshimiwa Charles Mwijage, endapo upo kule Msekwa. Asante Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi mimi niweze kuungana na wenzangu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze sana kwa kumpongeza Waziri wa Kilimo pamoja na wasaidizi wake, manaibu waziri wote wawili, katibu mkuu pamoja na wizara kwa ujumla na mwenyekiti wetu wa kamati kwa kazi nzuri ambayo iko mbele yetu chini ya jemedari wetu Dr. Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sisi kule Njombe tunalima sana mazao ya kibiashara, zao la viazi mviringo, na zao la mahindi na zao kubwa ambalo limepamba moto sasa, zao la parachichi. Na nilikuwa napenda nishauri serikali, maafisa ugani hawa wanasimamiwa, wako chini ya Wizara ya TAMISEMI. Nilikuwa nadhani ili shughuli hii iende vizuri, ni vizuri hawa sasa wawe chini ya Wizara ya Kilimo, ili wanapotoa maelekezo Wizara ya Kilimo kwa maafisa ugani, kwa sababu ndio wanaosimamia kule, shughuli hii itakwenda vizuri, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile upande wa pembejeo hasa mbolea, Njombe kule sisi tunaitumia sana urea na DAPO kwa mazao haya niliyoyataja. Tunashukuru sana serikali kwa bei elekezi ambayo imekuwa ikitoa maelekezo na watu wetu wanaweza kununua, lakini tatizo ambalo kubwa niombe serikali endelee kusimamia. Wako watu wakati wa kuuza mbolea hizi wanauza bei ya gari, wakiulizwa wanasema hii sio ya bei elekezi. Sasa hili limekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kule sisi kule Njombe. Lakini vile vile serikali isimamie swala ambalo kipindi fulani mwaka jana mwaka juzi kwenye kamati tulielezwa kwamba kuna mwekezaji anataka kujenga kiwanda cha mbolea hasa hii ya DAP na urea, itatusaidia sana. Niliomba serikali isimamie ili bei itapungua, itaendana na mazao ambayo tunalima, maana bei ya mbolea iko juu na mazao tunauza hayaendani na nani. Lakini vile vile serikali kupitia Wizara ya Kilimo mtusaidie kutafuta masoko ili wakulima wetu wasipate shida. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya sasa niende kwa changamoto ya nchi ambayo nchi imekumbwa na majanga makubwa mawili. Moja, mvua imenyesha sana kwa nchi yetu, imeharibu miundombinu, na serikali sasa inajipanga juu ya kuona inatekeleza miundombinu ambayo ilikuwa imeshajenga na imeharibika. La pili, tatizo kubwa hili la korona. Mheshimiwa Spika, na wewe umefanya kazi kubwa ya kuiunga mkono serikali kwa namna ambavyo rais wetu, waziri wa afya Ummy Mwalimu pamoja na naibu wake kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya. Kwa kweli ni lazima tuwapongeze sana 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 kwa ajili ya Watanzania. Ombi langu Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, nilidhani sasa kwa kuunga mkono jitihada za serikali chini ya rais wetu na sisi wabunge, bunge lako Mheshimiwa Spika, tuchangie per diem mbili au sitting mbili tukatwe ili tuunge mkono kwenye mfuko huu wa Ugonjwa huu wa korona. Lakini vile vile wako watu hapa wakati wanachangia, Mheshimiwa Spika, walizungumzia juu ya watumishi mbalimbali nchini kwamba serikali ione umuhimu wa kuwaongeza mishahara. Mimi nakubaliana, lakini Mheshimiwa Spika, tumekumbwa na majanga ya tuliyosema mawili. Tumwache rais wetu ainue uchumi kwanza, haya yatafuata baadaye. Sasa hivi katika mchango huu ambao nausema, ni vizuri watumishi wote nao washiriki kuchangia, wakikatwa hata shilingi 10,000 10,000 zitaongeza mfuko. Lakini vile vile na makampuni mbalimbali nayo yachangie. Hata kampuni yangu mimi niko tayari na wafanyakazi zaidi ya 150, nikiwakata 10,000 10,000 zitachangia kwenye mfuko, Mheshimiwa Spika. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Spika, niishukuru sana Wizara ya Ardhi. Kule kwangu Makambako, Mheshimiwa, sekunde Mheshimiwa Spika, kule kwangu Makambako, kule Magongo watu walikuwa wahame. Naishukuru Wizara ya Ardhi kupitia waziri na naibu wake hawakuweza kuhama. La mwisho, Mheshimiwa Spika, Rais wetu kwa kazi alizofanya nyingi kwenye jimbo langu ni nyingi na nchi nzima, siwezi kuzitaja hapa, muda umeisha. Mheshimiwa Spika, vyama vyote vya upinzani vimwacha apite bila kupingwa, apite bila kupingwa. Tubaki sisi wabunge na madiwani tukapambane huko. Na wewe Spika, nilisema nilipochangia TAMISEMI, ukuwepo siku ile Spika. Wewe Spika umekuwa ukifanya kazi kubwa ya Watanzania, sio wa jimbo lako, wale Watanzania. Sasa kutokana na hili unalofanya la Watanzania, tunakuombea wewe Spika, watu wa Kongwa wakupitisha bila kupingwa. Spika, kazi ni kubwa, na wewe tulia kule Mbeya upite bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na Lukuvi ndugu yangu kwa kazi uliyofanyia na Makambako, tunakuombea upite bila kupingwa.
Asante sana mheshimiwa.
Jenista nilisema siku ile nilipokuwa kwenye wizara ya TAMISEMI, na mawaziri wote tunawapongeza kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga.
Na Majaliwa tulimwombea kule asiwepo mpinzani, kazi nzuri aifanya waziri mkuu. Asante sana. Lakini na wewe Mabula, naibu waziri wa afya, upite bila kupingwa.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga.
Nakushukuru sana.
Mzee mzima huyo, basi na watu wote mseme amina. Asante sana. Mheshimiwa Charles Mwijage, upo Msopa? Nipo mheshimiwa. Asante, endelea mheshimiwa, changia.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.